Kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa kutoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundu location. Sasa leo nataka kuongea juu ya maandamano. Mimi nimeshaamua. Mimi hata niliamua kabla Raila Amolo atangaze. Lakini kitu nataka kumwambia Raila ni kitu moja tu. Na nataka Raila hii usikie. Raila, Kalonzo, Martha Karua na wengine wote. Kama hii maandamano ya tarehe 20 next week on Monday itakuwa ya kurudisha bei ya unga chini, bei ya sukari chini, bei ya nyumba chini, school fee chini, Raila Amolo Odinga achana naye. Achana naye kabisa, na utangaze kesho nikitoka job nisikie breaking news, hakuna maandamano. Juu hata wale watu wa UDA watasikia poa.
Si ndio?
Kila mtu atasikia poa, mpaka wale wakale sahi wanaongea mbaya, mapastors wanaongea mbaya, watasikia poa.
Kabisa.
Lakini kama hii maandamano ni ya kwenda State House direct, Raila Amolo Odinga, mimi hata ukisema kama wewe ni president na useme sukari kilo moja ni 600, mimi kama Kennedy Songa nitanunua.
Ah. Nuna, wana hawa.
Raila Amolo Odinga kama analala State House na Mama Ida Odinga, naseme kwenda Luo Nyanza transport ni 5,000, kurudi 5,000, Kennedy Songa mimi nitalipa.
Tunaenda. Na hapo ndani kwa State House.
Raila Amolo Odinga akisema bei ya fuel ikuwe 1,000 lita moja, lakini anaota State House, Raila Amolo, mimi kama Kennedy Songa, brother yangu ako na gari atanunua.
Hey. Hey.
Hata kama tuko hapa bungeni hatuna chakula na hatuna kazi, lakini Raila Amolo Odinga ako State House, tumekubali kukaa hapa hata kama jua inawaka, hata kama mvua inanyesha, tutafanya hivyo.
Kabisa. Kabisa.
So long as Raila Amolo Odinga ako State House, hata akisema Kennedy Songa, achana na ule girlfriend wako, baba nitaacha.
Kila kitu itakuwa sawa. Hiyo magoti. Eh. Huyu akiingia hapo kila kitu itakuwa sawa bwana.
Kama Raila Amolo Odinga ako hapo, ako hapo, mimi bado nasema guka yangu alipigia Raila Amolo Odinga kura akakufa.
Kila kitu itakuwa sawa bwana.
Shosho yangu akapigia Raila Amolo Odinga kura mpaka akakufa. Bado walikuwa wanamnyang'anya na kivitu the late. Baba yangu akapigia Raila Amolo Odinga kura mpaka kifo yake akanyang'anywa. Mpaka mimi saa hii nipigie tena Raila Amolo Odinga kura mara mbili ananyang'anywa ni Chebukati.
Bwana yao. Tumechoka.
Kwani tulifanyia Mungu nini?
Ya wa bwana.
Hata kama sisi tuliiba kitu, hata kama sisi tuliiba kitu, ni kitu gani tuwezi lipa?
Mbaya. Mtu anatoka tu.
Hata kama tuliua mtu, ni mtu aina gani tuwezi omba Mungu asamee Raila Amolo Odinga?
Bwana yao.
Raila Amolo Odinga alifanya nini Mungu? Tunataka tujue.
Lakini tunajua
Wewe ndiye kila kitu, lakini kitu tunaomba, mimi kama Kennedy Songa Songa, Mungu tufanyie miracle.
raundi
Miracle unaweza kunifanyia saa hii. Umeshanipea uhai, umenipea kazi, umenipea chakula na kula, hata kama bei ni ngumu, lakini moja ndio bado hujanifanyia.
kila kitu ni yake.
Mungu, moja bado hujanifanyia.
Kila kitu.
Bado hujakubali Raila Amolo Odinga akuwe president.
Alikubali.
Hata kama umekubali, najua umekubali. Na sababu gani akina Chebukati anamnyang'anya?
Yes.
Mungu uko na uwezo ya kuchukua Chebukati.
Ako nayo. Ako nayo yote.
Uko na uwezo ya kuchukua Chebukati.
Ako nayo kabisa.
Mungu wewe unajua mapema. Unajua before. Ulikuwa unanijua kabla nizaliwe.
Yes.
Ulijua babangu kabla mamake azae.
Yeah, kila kitu.
Ulijua kila kitu. Ulikuwa unajua mama ya Chebukati. Kama ulikuwa unajua Chebukati atakaa hivi, sababu gani hata mama yake hakutoa mimba yake?
Yes, bwana yao. Hey. Baya kabisa bwana, songa songa wache huko tena bwana. Watu waone.
Sababu gani Chebukati hakukufa masaa alikuwa anasoma? Kila kitu unajua. Hata mimi unajua tu nikipata msaada naweza kusaidia mtu, Naweza kunyima mtu, naweza fanya nini, naweza kula nje, naweza kunywa naye pombe, lakini ya Chebukati, Wakenya wanalia, wamama wanalia, wazee wanalia, wafanyakazi hawana pesa juu ya mtu mmoja.
Hey. Mtu mmoja.
Kwani Mungu, sisi tumekufanyia nini?
Eh? Panya hii ni panya huyu.
Hata kila election lazima tulie. Mpaka sisi mafans wa Raila siku hizi tumechoka.
Tumechoka.
Hata kwenda kwa barabara siku hizi tunaenda tu. Tunaenda tu juu tunapenda Raila.
By the way, si uongo.
Tunaenda tu juu Raila amesema tuende. Lakini kama yani tumechoka. Mungu tulikufanyia nini? Mtu kama mimi Kennedy Songa Songa, nimekubali unifanyie kila kitu, hata kama punishment unanipea Mungu, lakini wacha Raila Amolo Odinga kuwe president.
Aingia hapo ndani bwana.
Wacha tu huyu mzee akuwe president kabla arudi kwa mchanga.
Aingia hapo.
Dunia hiyo kila mtu atarudi kwa mchanga.
Yes.
Sababu gani? Hii Raila alifanya nini? Hata kama church anaenda, hata kama unaenda church, Biblia inasema tu vizuri, not only wale wananiita Mungu Mungu ndio wataona kingdom of God, lakini wale wanatumia jina yangu na wanatumia vile vile vitu vile nataka ndio naona Raila Amolo Odinga bado hajaua mtu.
Yes, ndio ataingia huko. Yeah. Yes. Yes.
Raila Amolo Odinga hajaharibu jina ya mtu. Raila Amolo Odinga anapenda wananchi.
Lakini watu wanakufa juu yake.
Mbona Raila Amolo Odinga bado hajakuwa president Mungu? Sababu gani? Mimi sijatusi mtu, lakini Mungu unifanyie tu miracle moja.
Ah, hii inaenda kwa Mungu direct.
Hii miracle soso yangu hakuona, guka yangu hakuona, mama yangu bado hako na baba yangu hakuona.
Alafu ni wewe pia.
Mbona unifanyie tu mimi nione Raila Amolo Odinga akibeba Biblia aseme, ai, mimi Raila Amolo Odinga nasema ya kwamba nitalinda Kenya na nitapenda nchi yangu.
Ehe. Odinga. Yawa.
Unifanyie miracle baba yangu hakuona. Hata one day one time nikikufa tupatane kwa mchanga. Juu nasikia watu wanapatana. Nitamwambia baba, nimekuja lakini huko nyuma kuna kitu niliona viti mbili au kuona kwa maisha yako.
Eh, ni kubaya.
Ataniuliza mtoto yangu ni nini? Nitamjibu baba, kitu ya kwanza watu walikuwa wanafunga mdomo ni corona, lakini ya pili wacha tukunywe soda tu ndio nikupee story.
Dua.
Unajua Raila Amolo Odinga alikuwa rais
Sasa unaongea na Mungu.
eh?
Hiyo sasa.
Unajua Raila Amolo Odinga alifaulu eh?
Ah, anaongea na baba yake. Uko sawa?
Tumepatana, watu wanasema watu wanapatana, lakini hata niulize swali ya kwanza, na hao huko nyuma umewacha watu waje?
Ehe.
Nikamwambia haki huko nyuma, hata hii kifo imenifanyia vibaya sana. Kenya watu wanaenjoy, wako Canaan, unga ni 40,
Hey. Umeingia Kanaan. Kanaan lazima tu.
unga ni 40. Mshahara ya najua mtu kama Raila Amolo Odinga, mshahara yake ya kwanza, mshahara yake ya pili, mshahara yake ya tatu, mshahara yake ya nne, mshahara yake ya tano, mshahara yake ya sita, wananchi.
Wananchi.
Raila Amolo Odinga hana tamaa. Kama ni pesa Raila Amolo Odinga amekosa.
Tunayo.
Kwani kitu gani?
Kuna pesa.
Kitu gani Raila Amolo Odinga hajawahi ona kwa hii dunia? Kama mtoto yake first born alikufa, Raila Amolo Odinga moja tu alishikwa, mamake alishikwa kama ako jela. Na kitu gani Raila Amolo Odinga hajawahi ona? Eh? Hii machozi ya Raila Amolo Odinga ndio inafanya hata jua mvua haiwezi nyesha Kenya.
Mvua hii.
Ni mbaya kama mtu mzee analia. Kwani mpaka siku gani tutalia? Kama kazi ya IEBC ni ngumu, kama kazi ya IEBC ni ngumu, hata unipee mtu kama mimi mzee, mtu unipee skeli ni songa songa, nitafanya. Hata kama ni kifo, nitasema Raila Amolo Odinga ndiye the winner. Sasa hii Chebukati yako wapi? Wakenya wanaenda kila siku church, wanaenda sijawahi sikia pastor akiamuka chini aseme Chebukati atoke nje na aseme mtu aliwin.
Wanakula tu. Wanakula tu hawa watu.
Tukiongea unasikia kama mafalas wengine wanasemanga ati Jacaranda waende kazi.
Ah.
Kwani mimi nakaa kwa nyumba ya mamangu?
Yao.
Unaweza kukaa kwa nyumba ya mtu bure? Unaweza kuvaa nguo bure? Unaona kama tumeparara ama unaona kama tujasoma? Sababu gani tunatoa points? Namaliza. Wale wabunge walichaguliwa Luo Nyanza wamekaa kama maumbwa. Hakuna mtu anataka kusimama na Raila Amolo Odinga. Unasikia kama bado wewe former gavana yangu uliongea mbaya sana.
Jinga kabisa.
Hadi Raila alichagulia brother yake na sisi wake. Kwani wewe cabinet ya Migori uliweka nani?
Alafu unasikia kama huyu hakuna kitu alipandia watu nyasi hapa Nairobi, anasema hati sahii amechagua party. Wacha nikusu kitu moja, Wajaluo wajue. Sasa wacha niongee na watu wa Luo Nyanza.
Yes.
Wajaluo walipea Ruto kura kama uyeyo,
Eh, uyiyo. Uyiyo kaito kudhi.
na Wakikuyu walipea Ruto kura kama ndovu. Bwana, hiyo kitu anadanganya watu. Ati kuna development za kuwekea Luo Nyanza? Hakuna kitu. Unajua kama unataka kuua kuku unaruhusia nini? Mahindi. Lakini wacha tu, kama unataka kujua hizo vitu ni ukweli, enda ulize Tom Mboya ama soma story yake. Oginga Odinga alimwambia nini? Achana na government, akamwambia msai, mimi nataka kuwa kingpin ya Luo Nyanza, ni the late. Alikufa kama kuna 39 years. Hakuona uzuri ya government. Sasa kinataka kumwambia hawa Luo Nyanza wajipange.
Jero kwanza.
Kidero sio politician. Kidero hata mimi nimeshinda. Mimi naweza ongea mbele ya watu 10,000 na niseme point.
Yes. Yes.
Kidero is a businessman.
Yes.
Obado is not a politician.
Yani kabisa.
Obado ni mwalimu. Aenda deal na watoto huko. Kidero aende aangalie mambo ya business. Kama Raila Amolo Odinga bado anapumua kwa hii dunia, so long as anakanyaga Kenya, bwana, hata ukuwe mtoto wa nani, hautakuwa kingpin.
Eh? Yes. Haitawezekana. Haitawezekana. Haitawezekana.
Wamewaambia.